Wele Sumia kwa taarifa hiyo. Tanzania inatarajia kufaidika na msaada wa dola za Marekani milioni 5.3 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 12 za Kitanzania zitakazotolewa na taasisi ya Trademark East Africa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wafanyabiashara wanawake wa hapa Tanzania ili kuyafikia masoko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na yale ya nje ya Afrika. Tupe taarifa zaidi.
Ahadi ya fedha hizo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa Trademark East Africa tawi la Tanzania, Bwana John Ulanga, wakati akifungua mkutano wa chama cha wafanyabiashara wanawake wa Tanzania TWCC uliolenga kujadili vikwazo vya wafanyabiashara wanawake mipakani uliofanyika jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki. Ulanga amesema fedha hizo zitatolewa na Trademark East Africa kupitia mradi wake wa Women in Trade kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kuhimili ushindani wa kibiashara na kukabiliana na vikwazo vya kibiashara kimataifa, ikiwemo kuwezesha bidhaa zao kuyafikia masoko ya nchi za Afrika Mashariki na soko la kimataifa.
Watu wa Trademark kuwawezesha wakina mama katika miaka 6 inayokuja. Tumetenga bajeti ya shilingi za Kitanzania bilioni 12, 11 na kitu kwa ajili ya ratiba nzima ya vitu ambavyo tunadhani tukivifanya vitawasaidia kina mama kukuza uwezo wao wa kufanya biashara.
Akishukuru kwa msaada huo, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania TWCC Bi Jacqueline Maleko aliahidi msaada huo kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa, na kwa kuanzia, taasisi imeahidi kuanzisha madawati ya jinsia kwenye mipaka mitatu ya Holili, Kabanga na Mutukula.
Kama unavyofahamu, wanawake wengi wako kwenye biashara, lakini ule uwezo wa kwenda kufanya lobbying wakati wa kupata tenda za halmashauri au tenda za serikali huwa hatuna. Sasa kupitia mabadiliko ya sheria ya manunuzi ambapo kuna upendeleo maalum kwa wanawake kupata fursa ya kupata tenda za serikali, tunaona hili tatizo la kupata fursa ya masoko litatatuliwa.
Trademark East Africa ni shirika lisilo la kiserikali lenye nia ya kuhimiza usawa katika maendeleo ili kuleta ustawi wa kiuchumi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa njia ya biashara.